Kudumisha muungano wa Tanzania na kuhakikisha unaendelea kuwa imara zaidi, jamii imepewa wito wa kutofumbia macho kauli na matendo ya kichochezi yanayotolewa na baadhi ya watu ambao hawalitakii mema taifa. Rai hiyo imetolewa leo Ijumaa Aprili 26, 2024 na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini FELICIAN Mtayengerwa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda wakati wa hafla ya upandaji miti na kufanya usafi wa mazingira iliyofanyika kwenye viunga vya hospitali ya wilaya ya Arusha mjini, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuadhimisha miaka 60 ya muungano wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar ambayo ilizaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtayengerwa amesema muungano wa Tanzania umekuwa imara kutokana na umahiri wa viongozi wa serikali zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waliopo sasa na waliopita, ambao wote kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiishi falsafa na dhamira walizokuwa nazo waasisi wa Tanzania ambao ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Amesema ndani ya kipindi cha miaka 60 ya muungano huo, Tanzania ambayo kwa kawaida imebarikiwa kuwa na uwepo wa rasilimali nyingi, viongozi hao wamehakikisha rasilimali hizo zinalindwa na kuwanufaisha Watanzania bila kujali tofauti zao za rangi, kabila au kanda. Hivyo ni vyema umoja, amani na mshikamano uliopo sasa ukaendelea kudumishwa zaidi ili Watanzania waendelee kunufaika na matunda ya muungano huo. Akizungumza na wanahabari kwenye viunga hivyo, mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga amesema wilaya hiyo imejivunia miaka 60 ya muungano kwa kuwa imepiga hatua kubwa kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na hata kisiasa, ambapo katika maadhimisho ya mwaka huu pekee wamefanikisha kufungua jengo jipya la NGO linalotarajia kusaidia wanawake wa wilaya hiyo na wananchi kwa ujumla wake katika nyanja za kiuchumi, kutoa elimu ya kihistoria na faida za muungano kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, sambamba na kupanda miti ili kuepuka uharibifu wa mazingira. Naye Simon Paul ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADC kanda ya Kaskazini amesema muungano wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar iliyozaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeleta faida lukuki kwa pande zote mbili za muungano. Naye Simon Paul ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADC kanda ya Kaskazini amesema muungano wa iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar iliyozaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeleta faida lukuki kwa pande zote mbili kwa kuwa ukuaji wa biashara umeimarika zaidi, usalama umeendelea kushuhudiwa nchini na kadhalika. Hivyo ni vyema wadau wa siasa wakajiepusha kutoa kauli za ushawishi zinazoashiria uvunjifu wa amani, kwa kuwa vyama vya siasa vimekuja nchini kwa lengo la kuleta sera mbadala na sio chuki au vita.
Tunaposherehekea miaka 60 ya Muungano wa Tanzania, kuna mambo ya kujikumbusha kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya vizazi vyetu, vizazi vinavyokuja. Muungano haukutokea hivi hivi, ulikuwa na historia yetu, historia yake, na lazima hii historia tuiseme au tujikumbushe sisi wenyewe, lakini tuwakumbushe watoto wetu ili kesho na kesho kutwa wajue kwamba taifa la Tanzania lilitokea wapi. Cha kwanza kabisa ni dhamira ya viongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Karume. Walikuwa na mapenzi mema ya kuona kwamba sisi Watanganyika na sisi Wazanzibari tuwe kitu kimoja. Dhamira hiyo ilipelekea tukapata taifa linaloitwa Tanzania. Lakini ndugu zangu, tulikuwa na historia ya undugu, ule udugu ule, kwamba watu wa Tanganyika na watu wa Zanzibari walikuwa na mahusiano, yanaweza kuwa ya damu au yale ya kuoleana. Kuna watu walienda Zanzibar wakaleta wake, na watu walitoka Zanzibar wakaja kuoa au kuolewa huku. Kwa hiyo ndugu zangu, tunayo mambo mengi sana ya kueleza sababu ambazo zinatufanya tuendelee kuwa wamoja. Lakini muungano wetu umedumu sana kwa umahiri wa viongozi wetu kuhakikisha tunalinda amani na utulivu wa nchi yetu. Na mimi niwaambie, wenzetu wanatuambia umoja ni nguvu, Utengano ni udhaifu. Nchi nyingi ambazo zilikuwa zimeungana zikasambaratika zinaishi katika migogoro na wamejifunza, ndio maana wanahangaika kuhakikisha kwamba wanarudisha umoja wao. Ule umoja wa nchi za kikomunisti zamani ilikuwa taifa kubwa sana, likameguka meguka meguka, na katika kumeguka kule nchi zile zilipata misukosuko, lakini leo hii wanapambana kuhakikisha kwamba wanarudisha umoja, na nchi nyingi sasa hivi zinapambana kuhakikisha kwamba wanatengeneza umoja. Ndio maana tunaona umoja wa Ulaya, tunaona umoja wa nchi za Kiarabu, tunaona tunapohangaika na sisi Afrika tuwe tuna umoja. Nini maana ya kuwa na taifa moja lenye umoja? Maana yake mnakuwa na sauti moja. Mwenzenu akionewa mnamsaidia, mwenzenu akikwama mnamsaidia. Kwa hiyo hata kwenye maandiko wanasisitiza tuwe tuna umoja. Umoja unaleta mafanikio, umoja unaleta maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe sana, tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru, tuendelee kudumisha umoja, amani na utulivu wa nchi yetu ambao umekuwepo miaka na miaka. Tusikubali kwa namna yoyote kuligawa taifa la Tanzania vipande vipande, na tuwe huru, tuwe imara na tupaze sauti kwa watu wote ambao wanaleta chokochoko za kugawa taifa letu. Kwenye taifa ndiko kuna maendeleo. Na nyinyi ndugu zangu mmeona, angalieni nchi jirani za kwetu zinazotuzunguka, kwa ajili ya kukosa umoja, amani na utulivu, wanaishi maisha ya shida. Raia wao hawana amani, raia wao hawana uchumi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunajua kwamba watu wengi, si ndio, wanapambana kuhakikisha kwamba wanagawanya, wanatugawa, wanatusambaratisha kwa manufaa yao. Ndugu zangu, niombe sana, niwaombe sana sana, sisi ni taifa moja la Tanzania, na kama waasisi wetu walivyotuunganisha na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha umoja, amani na utulivu wetu, basi na sisi tunapaswa kufanya hivyo hivyo kwa faida yetu na kwa faida ya vizazi vyetu. Na niwaambie tu, taifa la Tanzania limebarikiwa sana. Tuna kila rasilimali ambayo inapatikana hapa duniani. Katika umoja wetu, watu hawezi kuja kuchukua na kupora rasilimali tulizo nazo. Lakini tukigawanyika, wanapata mwanya wa kuingia na kuchukua vyote tulivyo navyo, na mwisho wa siku tunawatengenezea watoto wetu mazingira magumu ya kuishi. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, tusikubali kwa namna yoyote kugawanywa. Tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa watu wa taifa moja wenye misingi mmoja, tunaoongozwa na tamaduni moja, desturi moja na mila zinazofanana.
Festo Kiswaga, mkuu wa wilaya Monduli. Katika kumbukizi ya muungano wetu wilaya ya Monduli na wananchi wa Monduli, tumefanya mambo mengi. Ya kwanza, tumezindua jengo zuri sana la NGO ambalo kwa kweli linasaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wa Monduli wanapata maendeleo, lakini pia kusaidia kina mama. Tumepanda miti, lakini pia tumeshiriki katika mazoezi ya kuhakikisha kwamba bwawa letu ambalo lilikuwa Limechukuliwa na maji, tunapanda miti ili kuzuia mmomonyoko wa udongo. Lakini tumeendelea kuwafundisha vijana wetu na ambao ni wa shule za msingi na sekondari kuhakikisha kwamba wanaendelea kuenzi muungano huu kama sehemu ya malezi na wajue, ili kusudi hata miaka inavyokwenda huko mbele wajue kabisa kwamba muungano huu umetoka wapi, umeasisiwa vipi na kwa nini ulianza. Na tumewaeleza kwamba hata maendeleo ambayo mnayaona haya ni kutokana na umoja wa taifa letu. Leo tunahitimisha siku ya tarehe 26 na ninavyozungumza hivi nimetoka Mto wa Mbu katika kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinaleta maana, zinaleta kumbukizi ya miaka 60 ambayo inahitimisha leo ndio tutahitimisha, kwa maana ya kwamba sasa wananchi waendelee kufanya kazi wakijua kabisa kwamba muungano ndio ambao umetufanya tukuwa na amani mpaka leo. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza sana sana waasisi wa muungano huu, Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na hayati Julius Kambarage Nyerere ambao kwa kweli walituunganisha sisi watu wa upande wa visiwani na upande wa hapa. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Muungano huu umesherekewa katika namna mbalimbali. Tumeenda kupanda miti, tumeenda kufanya usafi kwa mfano leo. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa kufikia miaka 60 sasa, itakapofika miaka 120, nina imani kabisa kwamba maendeleo yatakuwa makubwa, kwa sababu tayari kila mtu atakuwa na ujua muungano maana yake ni nini.
Mimi naitwa Simon Paul Ngilisho, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Arusha. Aidha ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini wa chama hiki cha Demokrasia Makini. Leo tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru toka miaka 60 ya muungano toka 1964 mpaka 2024, mimi naweza kusema kwamba muungano wetu huu umeunganisha Zanzibar na Tanganyika kuwa muungano. Toka muungano huu tumeweza kuwezesha amani na utulivu, lakini vile vile tumeweza kuwezesha mipaka yetu kuwa huru. Serikali yetu imelinda mipaka yetu, ulinzi na usalama. Lakini vile vile tumeona soko huru la kibiashara. Soko huru la kibiashara limeweza kuwa katika misingi bora na imewezesha katika mazingira mazuri. Lakini vile vile tumeweza kuona kwamba leo katika kuadhimisha sikukuu hii ya muungano wameanza na kupanda mti katika mkoa wetu wa Arusha.
Wanasiasa mmeambiwa mna nafasi kubwa ya kuhamasisha wananchi kwamba mnafanya siasa safi ambazo hazitagawa muungano. Nini kauli yako?
Kauli yangu ni kwamba siasa zenye tija, siasa zenye hoja, siasa zenye sera, huu ni msingi mkubwa wa kutunza amani. Tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera. Hii itatusaidia sana kuimarisha na kudumisha muungano wetu, kwa sababu mfumo wa vyama vingi umekuja katika taifa hili kwa sababu ya kushindanisha sera, kwa maana ya kwamba maendeleo lazima yawe na ushindani ili tuweze kukua kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hii itatusaidia sana katika kushawishi Watanzania wote. Kwa hivyo mimi naweza kusema kwamba muungano huu tuweze sasa kushiriki hoja za kisera katika vyama vyote katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanakwenda kupelekewa maendeleo. Na hivi mimi nasema kwamba chama kilichoko madarakani, ili tuweze kuunganisha muungano huu, tuanze kupambana na maendeleo ya Tanzania. Lakini la pili, tuhakikishe kwamba tunasimamia ilani yetu ya uchaguzi vizuri.